Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story kaliona varangati la ZARI pamoja na kaka wa DIAMOND ambaye ni Ricardo Momo.
Ricardo Momo. Kaliona bana.
Alafu na yeye sasa akaamua kufukulia tena siri nyingine nzito ambayo ilikuwa chini ya pazia, lakini akashindwa kuitoa.
Watu ambao hawajui.
So huenda ameona haya mapambano kati ya kaka wa DIAMOND pamoja na ZARI, so ikabidi na yeye pia apitishiemo kijembe chake.
Ni mazito. Cha kwake Karima Story. Hatari sana.
Sasa ni hatari bwana.
Haya maisha ya Kari na ZARI yaendelee tu kwa kuwepo. Maana
Karima Story anasema kwamba ZARI akuondoka kwa kupenda hapa Bongo.
kwa manake huenda ndo matukio kama haya.
Alipenda nini? Wacha tuwasomee kitu ambacho amekiandika Karima Story.
Karima Story.
By the way ni kwamba ameposti ule ujumbe wa ZARI Boss Lady kwenda kwa kaka wa DIAMOND Ricardo Momo. Wacha tuwakumbushie kidogo hapa. Alisema kwamba kwa sababu Ricardo Momo aliweza kuelezea jinsi ambavyo ZARI alipatana nani?
Alivyokutana na DIAMOND.
Alivyokutana na DIAMOND. Akaelezea kwamba kwa maelezo yake Ricardo Momo akasema kwamba ZARI ndo alianza kumtafuta DIAMOND, au sio?
Alianza kumtafuta DIAMOND ya.
So ZARI hapa akaja akamwambia kwamba Ricardo Momo, next time bwana, unapokuwa unaongea kitu hakikisha kwamba unakuwa na ukweli na sio kutumia uongo ili kupata likes pamoja na comment. Sema kwamba acha kutumia jina langu, acha kuharibu jina langu ili kupata like. Anasema kwamba kipindi na mtext DIAMOND ilikuwa ni kwa ajili ya white party na nilikuwa naenda kumlipa kwa sababu nilikuwa na pesa zangu nyingi tu kabla hata sijakutana na DIAMOND. Na baada ya kuzungumza naye akaniambia niongee na meneja ambaye ni Sallam SK, lakini tayari walikuwa wameshachukuliwa na watu wengine. Then nilikutana naye kwenye ndege, hasa kwamba tulikuwa tumekaa siti ambazo zimekaribiana. So kama kawaida tuliongea tu kama watu ambao tuko kwenye the same row. Nasema kwamba tulibadilishana namba na baadaye sikumuona tena DIAMOND. Aliendelea kuni text, kuni text, kuni text mpaka mwisho wa siku tukaja tukaingia katika mahusiano na yeye.
Okay.
So pata ukweli kabla ya kuongea Ricardo Momo.
Ndio uongee. Okay.
Lakini vile vile akaja akambatanisha hapa na katusi kingine kwamba hata kama ni kulamba makalio ya bosi wako, basi kuwa na heshima kwangu kama ambavyo mimi naonesha familia, naonesha heshima kwa familia yote.
Heshima. Okay.
Usinitafute Ricardo Momo. Just don't try me, Ricardo Momo. Huo ulikuwa ni ujumbe wa ZARI the Boss Lady na Ricardo Momo. Sasa Karima Story akaja akaandika na kusema kwamba haya, kumekucha, kumekucha. Kwani kimetokea nini tena? Mbona kama ZARI the Boss Lady ana hasira sana? Za chini chini nasikia kurudi kwao aliondoka sio kwa kupenda, kumbe waligombana. Mapema alfajiri ZARI akafungasha virago na kuondoka.
Da. Ni hatari. Hiyo ni Karima Story. Kwamba sababu ya kumtoa ZARI Bongo hakuwa na kupenda, kwa sababu yeye alisema kwamba hajui ataenda lini, kwa sababu mara ya kwanza kipindi anafika alisema kwamba sijui nitaenda lini na kusema kwamba nitakaa kwa muda gani. Sasa Kari anakuambia hivi, za chini chini waligombana alfajiri na nani sasa hapo? Labda na Mondi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Kari, kwenye swala la kugombana umetudanganya. Hebu tafuta sababu nyingine yenye mashiko bwana. Hii ni ya kawaida sana. ZARI mitano tena jamani.
Kwamba watu hawajakubali na kitu cha kwamba kwamba walipigana.
Timu ZARI hao.
Hapana, kitu kama hicho.
Sasa kwamba niliwaambia watu humu kuwa DIAMOND alililia kwamba alilala nyumbani kwake usiku wa kwanza tu, ndio mkaona mapicha picha ya watoto kitandani kwake, na dada akakazana na chapati hiyo asubuhi. DIAMOND alikuwa ana sepa zake usiku. Anasema kwamba usiku, anasema kwamba siku mbili zote kipindi ZARI yuko pale kwake. Dada ana mind kweli kweli, amekuja na watoto na baba halali nyumbani. Sasa kwamba si ndio hasira ile interview kwamba akajidai wala hatuko pamoja, tunalia tu watoto, sijui ujinga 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 gani mwingi mwingi. Yani alikuwa clear DIAMOND hamtaki, yeye anataka watoto tu. Basi ndio mnaona hasira zote hizi. Anasema kwamba anyway, watakuja wamchambe, ila mwisho wa siku story haitabadilika.
Kaka hamtaki mama, full stop. Toboeni simu mpasuke. Kwa huyu naye anasema kwamba Diamond nyumbani ndio mkono yale mapicha picha,
Ni hatari sana. Anatoa la kwake. Alilala siku moja tu pale nyumbani. Nikaona mapicha picha na ZARI akaanza kumuona chapati asubuhi nini, anaamka na watu wanajua siku zingine Diamond alikuwa analala, ikifika night anachola.
lakini siku nyingine anachapa mwendo.
Hatujui kwenda kulala wapi.
Sasa ZARI
Akamaindi. Ila watu Insta ni ya moto. Kila mtu anajua maisha ya mtu. Kwa maana yake huyu hapa ameongeza kitu. Kwa Kalima Story amesema kwamba kilichomtoa ZARI Bongo ni walikwaruzana, walipigana maneno maneno ni si hatujui na nani sasa. Je, ni Ricardo Momo au Mondi mwenyewe? Hatujui. Huyu hapa naye akaongeza kwamba alikuwa lali nyumbani.
huyu akasema kwamba mengine jamani, mjipunguzie dhambi. Kwa sasa kwamba ndivyo alivyosema hata wakati yupo airport kwamba yeye pamoja na Diamond hawatarudiana tena. Kwa sasa kwamba unafikiri ZARI ni maharage ya Mbeya? Ngoma imegoma hiyo.
Kama ni maji mara moja ameshaiva.
Maharage ya Mbeya aga?
Yani waga ni maji mara moja mepesi sana, yani kuni magazeti afu yanaiva.
Ukiweka magazeti.
Yani yanaiva, yani alafu unaweka maji kidogo tu unakuta maharage yameshaiva na kula. Kwamba ZARI sio maharage ya Mbeya.
Kwa sasa kwamba mbona maharage ya Mbeya japo maji mara moja, Asazali mbona alibeba mimba kabla hajatongozwa? Mwacheni kusingizia maharage ya Mbeya, yana ladha yake bwana, sio kama huyu bibi tukinao.
Tuna mambo. Kwamba ZARI sio mwepesi kiasi hicho bana.
Lakini mbona alibeba mimba?
Mbona alibeba mimba chap? Na watu wakwambia, wanasema kwamba tusubiri mwezi wa 7 mtoto mwingine. Sasa la watu.
Sasa kwamba hivi unajua maharage ya Mbeya yalivyo matamu kwa ubwabwa au unaongea tu? Kwa sasa kwamba ZARI alisema amekuja kwa ajili ya watoto tangu yupo airport, akafyonza. Akasema pumbavu kweli nyie. Mwanaume anasema kwamba mwanaume huyo ndo anaijua thamani ya, anasema kwamba anaijua thamani yake, hababaishwi. Okay, anasema sio mwanamume hapa, amesema ni mwanamke huyo ndo anaijua thamani yake, hababaishwi na Diamond Platnumz. So kama anasema kwamba sio kama wanawake wa Tanzania. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba utadhani ulikuwepo wakati Mondi analala nje. Jamani, watu mna mambo. Kwa sababu kwamba asante kwa kunielewa, pamoja na kuwa na baba lakini unalelewa kama mtoto wa single mother always, ana gharama. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kashakara they start now. Anasema kwamba naona kiumbali Diamond akiona wanaye tena in next 2 years, kama marafiki zake na familia haitapunguza kiherehere.
Kwamba yeye tena anaanza kutabiri watoto wake kuwaona baada ya miaka, kama Ricardo Momo ataendelea na moto huu, basi miaka 2 au 3 tena ndo Diamond atakuja kuona watoto wake.
Namuona Diamond kwa mbali ndani ya miaka miwili tena.
Hatari.
Kwa sasa kwamba eti walivyogombana akaondoka, wewe pimbi kweli, wakati hadi airport alisindikizwa. Aibu yako kweli wewe.
Alisindikizwa na familia, Mama Dangote, Uncle Shamte, Diamond mwenyewe. Alafu watu wanasema kwamba walipigana akaondoka.
Kama ZARI angekuwa ameondoka mwenyewe, point ya ZARI, hii point ya Kalima Story ingekuwa na mashiko.
Ingeshika sana kwamba kweli bado maana Diamond tukumuona, ndio maana hivi, lakini walikuwa wakina Kenny, walikuwa wengi sana, walikuwa wamemsindikiza.
Hali kabisa.
Kwa sio rahisi.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.